Kuna uhakika?
Kuna uhakika sasa nikupata kidogo.
Sawa. Inawezekana kweli?
Ah, haiwezi shindikana. Sababu tabasamu lako lina maana sana. Sasa kunikamata moyo wangu.
Unanifurahisha bana. Tabasamu langu limekufurahisha?
Kabisa kabisa.
Lakini itakuwa ngumu.
Ngumu kiaje?
Itakuwa ngumu.
Unajua kila kitu ni kurudia na kuongea, unaona? Hii maisha sisi ni wa Kenya tunaongea. Yeah.
Kuna kweli?
Ni kweli kabisa.
Lakini mimi kwangu naona itakuwa ngumu hivi kiasi.
Ngumu aje sasa kwa sababu umenikamata kweli. Acha kuwa mgumu hivyo. Hiyo ni maisha tu.
Maisha tu.
Ndio.
Hata kama nitabidi nikae nipe muda.
Muda huu tuongea kwanza, tukunywe chai, tupige kahawa, alafu tutajua mwingine baadaye.
Haya basi, unaweza keti basi.
Ah, asante.
Karibu.
Ah.
Je, unajua nakupenda sana, hakuna mwingine kama wewe.
Pia mimi nakupenda, lakini kuna jambo fulani.
Usiwe na siri, tuko pamoja.
Vipi? Unadhani Nicholas atashinda ama Triza atamwacha?
Ah, hii ni tamthilia mzuri, usikose.
Nicholas, huyu si Triza. Kwa kweli nampenda sana, lakini unanivuruga.
Wewe DH, hapa kuna nafasi ya urafiki, sio upinzani. Huyu ni mpenzi wangu, so unaweza jiondoa.
Haya.
Wewe.
Hapana, acheni vita bana. Hapa si pahali pa mvutano, acheni kupigana.
Wewe tusizoeane, sawa?
Hapana, acheni vita,
Sawa.
Uko na mpenzi wako?
vita acheni.
Hata wewe tusizoeane.
Uko na mpenzi wako? Achana na wewe.
Tusizoeane. Kwa kweli huyu msichana nampenda.
Wewe endelea kumpenda lakini unajua unafanya usaliti. Unajua unafanya usaliti.
Hapana, acheni vita, acheni vita.
Tutakosana. Wewe.
Wewe nenda zako, nenda zako, nenda zako.
Jana nitamaliza mimi.
Ah, achana naenda.
Hebu acheke. Hivi huu mchezo wa mapenzi au mpambano wa ngumi?
Kwa sasa hii mchanganyiko
Kwa yote mawili tabasamu.
hivi nikwambie sasa watafanya nini
Pale. Hii basi maneno kama hayo basi mimi hayanihusu.
Kwa mimi sioni hiyo mapenzi inaendelea.
Kuna mapenzi, huu mchezo sijui ni mchezo mpambano wa ngumi. Sijui nitaita aje basi kaka.
Hiyo hivi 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 hivi.
Hivi nina taswira na hivi sijui nitakwambiaje.
Sasa tutafanyeje?
Bali itabidi nicheze chini.
Sawa, sasa wacha.
Hebu niambie basi. Hivi kaka nikaa una siri basi hebu niambie siri yako.
Ah, mimi sina siri.
Hauna? Haya basi.
Poa poa. Yeah.
Nachikiana majeraha.
Tulia tu hapa hivi.
Sawa, poa poa.
Ah, baadaye.
Unajua Triza, ndio bado hatujajuana vizuri. Bado penzi letu halijakolea vizuri. Sasa unaonaje?
Tutaendelea tu kujuana tu polepole na tukizoeana.
Unajua maisha ya mapenzi mambo mengine ngumu sana. Lazima tuzoeane, tukae pamoja, kwa sababu kuna changamoto mingi ambazo tunapitia katika mapenzi. Unajua kuna wale wanaingilia kando kando, unaona? Ah, nikaona at least tukue kitu kimoja.
Hiyo kitu kimoja.
Ndio.
Sasa tutakuwa na muda tuzoeane kwanza, tujuane vizuri, mtu ajue yaani tabia za mtu. Sasa unaona?
Yeah,
Tujuane kitabia. Ndio huwezi kuwa umekuwa na mtu kimoja tena hamjui tabia zake.
ni kweli. Sasa.
Sasa unaona?
Yeah.
Sasa
Na mbona Suina alikuja huyo Peter DH alikuja akaleta shida sana hapo.
hiyo wakati na wakati tulikuwa yani marafiki. Sasa yeye akanipenda. Sasa wakati alinipenda tukakuwa yani tuko closer sana. Sasa tuko yani sasa ndio alitukuta pale tukiwa tumeketi sasa akatoa furugu sasa.
Na kisi nasikia wako na Jane.
Ndio.
Akaonekana ampendi Jane ama nini?
Sasa hapo ndio hata hapo ndio mimi sasa sielewi.
So nikaa kuna changamoto hapo.
Na changamoto hapo ndani.
Ndio nitamdilia. Hii inaitwa hii maisha naye ni ngumu kweli.
Unajua
Kama ndio mchezo wa mapenzi hiyo, inakuwa kali. Lakini uzuri tukiwa pamoja ili maisha yetu yabadilike. Sababu mchezo hii mchezo.
hiyo ndio inakaa tu kiasira hasira hivi. Nashindwa kwani kunaendaje? Tena Jeni naona ni kama anampenda ni kama hampendi.
Tena mimi nimejiuliza maswali sana. Hata pia nashangaa kwa sababu ni kama naona kama vile Rajuba alikuwa anasema sema kama kuna mchezo unachezwa Jane kati ya Jane na Mr. Ali Ali.
Maneno yao ni ngumu kuelewa.
Kama kuna mchezo unachezwa chini ya maji, lakini tunajua tu yote ni ya Mungu. Sababu kuna wachunguzaji, naona kama kuna wachunguzaji, basi all in all tutajua.
Hapo na shida kuna wakati mgumu sana.
Sasa hiyo utapitia changamoto before wazoeane, lakini ni sawa tu, tutajua ni aje.
Wataona wenye wataendelea.
Lakini nijue tu bado tunakupenda sana, sitakuacha, kuahidi tutakuwa pamoja.
Kuna uhakika kweli?
Uhakika kabisa, 100%.
Unidanganya ama tena ni kitu huko nje unafanya fanya maneno hivi hivi.
Ah, hapana, siwezi kucheza.
Kama kweli?
Ni kweli kabisa. Just wewe nipe muda.
Wacha nitulie tu, lakini sitaamini.
Just wewe amini tu.
Nitajionea tu.
Wewe amini tu hivyo kwa sababu utajionea tu, kuna mambo yatatokea tu utakuja kuniamini.
Naamini. Sawa.
Na tutakuwa pamoja, sawa?
Sawa poa.
Hapana,
Mpenzi wangu.
Mnazi, uko salama?
Niko poa. Niko poa.
Kuna kitu nimekuletea kama zawadi.
Mimi moja. Asante. Ni nzuri.
Ndio.
Asante.
Sawa sawa. Mwambie aje kwa meza. So nisaidie na maji ya kunywa.
Asante.
Nasikia kiu.
Asante.
Asante.
Karibu.
Na
Asante. Sawa.
leo kazini kulikuwa nimeshikana sana. Sasa haya masaa ndio nimefika. Lakini I hope sijachelewa.
Hujachelewa.
Ndio.
Sawa.
Mpango unapoanza hakuna kubaki nyuma sasa, ni kuendelea tu sasa. Sasa Jeni lazima nimuoe sasa. Tumekaa sana hii miaka yote, miaka 2 nilikuwa mpango wa kando na yeye. Sasa nataka nikuwe rasmi mke wake sasa, na ndivyo nitafanya.
Nakumbuka Beni.
Haiti Beni. Naitwa Chu.
Wewe Mr. Chu unaniambia nini?
Naitwa Chu.
Hivi unasikia? Alikuwa na kademu hapa hivi Keru. Ati Lucy.
Demu gani?
Lakini demu alikuwa anamsumbua.
Mimi nikwambie kakangu, nikwambie huyo demu mimi. Wanapelekana hivi hivi.
Ni ujinga. Unawezaje ambia demu ati unampenda na kwambia asanti? Tena kujibu tena nakupenda tena. Ah, hiyo ni ujinga. Nasikia siku nyingine akimkatia ati akataa kuingia box yake. Unajua alimwambia aje? Ati alimwambia ati hata kula. Nikakula kula. Wallahi nilisikia kucheka. Lakini kafungia tu. Hii ati hapa Keru. Naendea demu hapa hivi. Kazi gani nini? Mimi ikiwa jamaa, ikiwa unaamka asubuhi mapema, unaenda unapata hii, unashinda ukibishana hapa na demu nini?
Hiyo ni ukweli.
Kama ni stocking anavaa ngapi?
Timbweti.
Na ngoza tatu. Anakwambia you are not my type. Hata unavaa uone hiyo si type yako, my friend.
Yeah.
Of course hiyo si type yako.
Hiyo ni ukweli.
Demu anavaa ngoza tatu. Tatu unamguza na anaenda kwambia principal. Hapo hakuna kazi, hiyo ni ujinga.
Hiyo ni ujinga.
Hiyo ni upumbavu. Anyway. Wanapenda kupika moto lakini hawajui inaungua.
Hiyo ni ukweli. Mimi nakwambia hivi, hiyo ni hadithi ya ukweli. Wacha tutaona kesho. Hivi kadhaa.
Hatuna la kwamba.
Shughulika na mambo yako. Shughulika na mambo yako. Niambie.
Nionyeshea mambo mengine basi nielewa.
Achana, itapita tu. Sasa nataka tu meet kesho.
Wapi?
Pale usiku pale maana inaitwa Litmus. Tuje tu enjoy, tujirudishe roho kiasi tu. Sawa sawa. Kesho saa naona saa 3 hivyo. Hapo jioni kuna show iko hapo hivyo. Kuna DJ mkali anakuja hapo hivyo, tupige sherehe mpaka ma night hivyo. Okay, so naona hiyo mataa. Haki na usilewe.
Sawa.
Vaa vizuri, vaa kale kanguo kako ka pink. Yeah.
Sawa.
Sawa basi kesho.
Good night.
Bye.
Kweli naweza kuamini siri zako kweli, sababu ni kama mchezo wa paka na panya. Unajua Gani hivi unacheza?
Umechanganyikiwa kwa nini?
Nimechanganyikiwa kwa hivyo Mimi siwaamini kabisa.
Unaamini hao?
Ukiona Hawaendi mbali kabisa hao.
Hata mimi siwaoni.
Mimi sasa
Siwaoni vizuri.
Ai,
Naona wanapendana tu.
Mimi Nilimpata ule msichana akamfanyia hivyo kijana.
Wanafuatana kama mapacha.
Hivi nilimwatoka hivi. Hawaendi mbali.
Macho tu hivi. Ukawape macho.
Nikawape macho. Mimi nikasonga nikakwenda zangu mimi. Mimi hata sikuongelesha, tulipatana pale hivi kwa ile hoteli pale. Mimi hata sikuwapa maneno mingi, mimi nikapita nikakwenda zangu.
Kuna kweli?
Si ndio?
Unaamini kweli hiyo story hiyo anasema kweli?
Wewe kama uelewa.
Wanapendana.
Hata mimi niliona pamoja.
Alafu huyo msichana hata unashindwa maneno yake. Ukampata juzi na wako na Swahili, siku hizi hata sijui wako na huyo sijui. Huyo kijana hata ni mgeni wewe. Ah, huyo msichana haendi mbali, haendi mahali.
Hakuna mahali
Hakuna.
Hata hakuna kitu anapata.
Unamwamini huyo msichana?
Ai, mimi simwamini.
Alikuwa ni rafiki yako, sasa saa hizi kamuone ako wapi? Ako wapi?
Amepoteza tu.
Hata huyo kijana nikamwona kalea hivi manywele mingi mingi hivi. Mimi hata sikushughulika kumfuatilia mambo mingi kwa ajili sasa hata simjui ni wapi.
Huyo tumwangalie sana huyo kijana.
Mimi nashangaa.
Tumjue ni mgani huyo.
Hayo tunafaa tumchunguze, atakuja kuharibu hii kijiji yetu.
Anachezea hisia za mpoa wake.
Bas, sasa umeona?
Anachezea hisia zake. Kwa nini atachezea?
Inabidi Sasa tunamjua sasa.
Huyo tumstaki.
Hebu tuendeni.
Ujumbe tutaufikisha.
Tutamfikisha huko.
Ndio.
Aje rafiki yangu?
Uko poa?
Niko.
Pia mimi niko poa. Kama kuna uchunguzi baina ya Jane na mtu mwingine.
Usijali rafiki yangu, nitakusaidia kufichua ukweli huu.
Ukweli upi?
Nitafanya uchunguzi alafu nitakueleza.
Haya, utanieleza basi.
Sasa kwa sababu rafiki wetu umetoka mbali, siwezi kuachilia hivyo.
Ndio. Sawa, utanieleza basi ukipata huo uchunguzi.
Sawa, tutaonana.
Sawa sawa.
Mpango wetu utafanikiwa, na hapo ndio mwisho wa, na hapo ndipo watapata mshahara